Sababu tunajitayarisha kwa ajili ya kujitayarisha kupokea wageni. Tumeangalia uwanja wetu wa ndege na kuhakikisha kwamba uwanja wa ndege umejipanga kuhakikisha maambukizi kutoka nje au watu wetu hawezi kuambukiza watu wengine. Na tulivyokuwa tunasema kule Serengeti kwamba ndani ya masaa mawili tutakapoona kuna mgonjwa anadhaniwa anaweza akawa ni COVID-19, kuna helikopta ambayo iko nzuri kabisa, ni ambulance na ina uwezo wa kumhudumia mpaka analetwa. Mojawapo ya vituo viwili vilivyochaguliwa kwa ajili ya kuhudumia watalii wetu, mojawapo ya kituo ni hiki cha LMC au Seliani ya mjini, lakini vile vile tuna kituo cha Mawenzi Hospital kule Kilimanjaro. Kwa hiyo kimsingi lengo la ziara hii ni kuhakikisha mimi na waziri wa maliasili na utalii tumehakikisha tu kwamba vile vitu vyote ambavyo miongozo yote ambayo imewekwa na WHO, imewekwa na Wizara ya Afya imezingatiwa, na tunahakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha. Na mmeona tulivyoingia pale ndani, mmeona vifaa ambavyo wanavyo, mmeona ambulance ilivyo, mmeona jinsi ambavyo wamejitayarisha. Lakini ukiangalia vile vile ndio ile nilipokuwa namuita mtu wa utalii nikimwambia hata yale magari, umeona magari siku ile tulipokwenda pale, mliona yale magari ya watalii kwamba wamejitayarisha naye kama ile ambulance ilivyo pale, watenganishe kati ya dereva na watalii ili kama wenzetu, kama kuna yeyote mwenye tatizo maambukizi yasiweze kutokea. Lakini mnajua kabisa kwamba kwenye nchi yetu sasa hivi swala la COVID-19 corona limeshuka sana.